Kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, recently tumeona mama yake na Zuchu alikuwa ametoka public na alirekodiwa na Juma Lokole huku akiwa anasema kuhusiana na Zuchu. Alisema mengi mengi, lakini kikubwa zaidi ambacho watu walionekana kunoti sana ni kile ambacho mamake na Zuchu alikuwa akisema kwamba mwanae atavumilia vyote kwenye ndoa, lakini sio kuvumilia kipigo, manyanyaso na vitu kama hivyo. So ile kauli ilichukuliwa kwa namna ya serious sana, na nadhani ndio kauli ambayo ilimfanya Zuchu akavimba kichwa mpaka akafikia hatua akafanya hiki ambacho kimenifanya leo mimi nipate kukusanua hapa. Sasa ngoja nikukumbushe tu kidogo kile ambacho aliweza kukiongea mamake na Zuchu, ingawaje kuna mengi zaidi ambayo tunaweza tukawa hatujui yaliweza kuzungumzwa huko nyuma ya pazia, pengine Zuchu na mama yake na vitu kama hivyo, lakini kutokana na kile ambacho tunakijua sisi ndio tunachukulia kama sababu ambayo pengine imemfanya Zuchu akapata jeuri ya kufanya kile ambacho mimi nataka nikusanua leo kwenye hii video. Lakini kabla hatujafika mbali zaidi, unaweza kuwa ni shabiki wa Zuchu au unaweza kuwa ni shabiki wa Diamond Platinumz. So maybe kama ni moja ya mashabiki wa hao wasanii ambao nimeweza kutajia hapo, tuungane hapo chini ya hii video kwa kubonyeza neno subscribe, utakomesha love ya kutosha sana, lakini utakuwa umedhihirisha kwamba wewe unamkubali Zuchu au Diamond au wote kwa ujumla. So mimi ni Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapo on time kabisa, nikihakikisha kwamba unapata zenye ukweli na uhakika na zile ambazo ni exclusive. So kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba Zuchu kuna balaa ambalo ameweza kulifanya, ni maneno fulani tu ambayo ameweza kuyazungumza. Yale maneno ni machache sana, lakini maana iliyobebwa kwenye yale maneno ndio kitu ambacho kimewashangaza wengi zaidi, na wengi wakajaribu kulifaa kile ambacho mamake na Zuchu alikuwa anakisema siku kadhaa zilizopita, ikiwa ni kama vile alikuwa anajaribu kuipandikiza jeuri fulani hivi kwa Zuchu. Na kama ambavyo tunakumbuka ni kwamba Zuchu amekuwa akipitia mambo fulani hivi magumu magumu kwenye mahusiano yake na Diamond Platinumz, na hii ni kutokana na zile taarifa nyingi sana ambazo tulikuwa tukizisikia. Kama mnakumbuka vizuri, sakata la Diamond kuweza kumuoa Aaliyah, baadaye likapindishwa, Diamond akaja kaandika Instagram kukanusha, baadaye akaja akafuta. So likawa ni swala fulani ambalo lilikuwa na complication sana, na kila mmoja alikuwa anajaribu kulidefine kinamna yake, lakini ukweli wote mpaka sasa hivi tunaona limezima, ingawaje tetesi zinasema kwamba mpaka sasa hivi Diamond Platinumz pamoja na Aaliyah bado ni wapenzi. I don't know about this, lakini sisi tunabaki na taarifa kama ilivyo, kwa sababu kuna wale ambao waliweza kutuletea ushahidi wa pete, wengine wakaonyesha ushahidi wa picha. Diamond kweli alikuwa anaonekana yuko ni kama vile anafunga ndoa ya Kiislamu. So naamini kwa wale ambao mlishuhudia ndoa ya Zuchu na Diamond, zile picha nini, ilikuwa kama vile vile. So watu wakawa wameamini kabisa na kusema kwamba okay, this is maybe true, this may be true. Lakini kilichokuja kutushangaza baadaye zaidi ni kwamba baada ya kuona sasa Zuchu amefanya maajabu pale Instagram. I hope kila mmoja atakuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba pale Instagram Zuchu alikuwa amemblock Diamond Platinumz, akamblock mamake na Diamond Platinumz, akablock watu wote pale Wasafi. Alafu ukiangalia pale kwenye watu wake wa karibu sana alikuwa amemfollow mama yake peke yake. So unaweza kujiuliza how comes anamblock mama yake na mume wake, lakini pia anamblock hata mume wake pia. Kuna kipi ambacho kilikuwa kinaendelea? Watu wengi wakaja kusema kwamba itakuwa kuna mengi zaidi na mazito ambayo yatakuwa yanaendelea nyuma ya pazia ambayo hatuyaoni public, lakini yanaendelea. Kibaya zaidi ni kwamba licha ya yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea, bado tulikuwa tunamuona Zuchu public anaonekana anafurahia na Diamond Platinumz wako pamoja, makisi mabusu kwenye birthday ya Diamond Platinumz, tulikuwa tunaona mahaba kama yote. Sasa maswali yalikuwa yanabakia kichwani kwamba kuna kipi ambacho kinaendelea. Kumbe sasa kuna mengi ambayo Zuchu anavumilia huko nyuma ya pazia ambayo tulikuwa tuyajui, kwa maana mpaka anafikia hatua sasa anapata confidence ya kuweza kusema, ni dhahiri kabisa kwamba huenda akawa amechoka kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa turudi kwenye story ama kwenye mada hapo, nilikuwa najaribu tu kulinki matukio uweze kuelewa, ni kwamba kuna kauli moja ambayo Zuchu ameweza kuisema, kitu ambacho wengi sasa wameweza kuitafakari kwamba Zuchu ni kama amepata jeuri kutokana na kile ambacho aliweza kuambiwa na mamake. Yaani kiufupi ni kama vile mamake na Zuchu ameweza kupandikiza jeuri kwa mwanae kwamba sasa hivi likitokea lolote la kutokea, mwanae awe tayari kwamba hawezi kumbembeleza Diamond Platinumz, hawezi kumbembeleza mapenzi wakati yeye bado ni binti kigori kabisa na ni mdogo, kwamba hawezi kung'ang'ania mahusiano. Yeye ni most wanted girl, anaweza akatakwa na mwanaume yoyote, akampata mwanaume yoyote anayemtaka. So why alazimishe kwa Diamond Platinumz? Ingawa hatujui, maybe sometimes upendo unaongea zaidi kuliko maneno, and that's why tunaweza tukawa tunaona kwa upande wa Zuchu. Sasa alichoweza kukizungumza Zuchu, anasema kwamba sasa hivi ameshavuka level za kubembeleza mapenzi. Yani sasa hivi yeye anasema kwamba kulilia mapenzi it is over.
Ikionekana sehemu akaonekana hapendwi, basi atakachoamua ni kitu kimoja tu, kumove on. Kwa maana anasema kwamba moyo wake ulishawahi kuumizwa kiasi kwamba akataka kujidhuru kwa namna nyingine, kitu ambacho aliona kabisa kwamba of course ilikuwa ni kwenda mbali zaidi na mipaka ya kile ambacho alikuwa anataka kukifanya, kwa sababu yani mtu mmoja kutokumpenda alafu yeye afanye kitu kingine ambacho kingedhuru maisha yake, kitu ambacho sio kweli kabisa. Hii kauli imekaa kinamna fulani hivi ambavyo ukifikiria vizuri utakuja kuona kabisa kwamba kuna message ambayo ni message ambayo imetumwa somewhere. So kwa nani? Hapa ndipo ambapo tunarudi kwenye mstari ule ule kwamba mtu pekee ambaye anampenda Zuchu, mtu pekee ambaye anamtesa sana Zuchu kwenye mahusiano ni Diamond Platinumz. Yani hilo halina doubt. And of course naamini kila mmoja atakuwa anafahamu hilo. So kwa nini Zuchu amekiandika hiki? Kuna nini ambacho Zuchu ameweza kukiona? And why amekuja kuongea hiki katika kipindi ambacho mama yake ametoka kuzungumza kuhusiana na Zuchu? Hapa ndipo ambapo nikaona comments nyingi zaidi, kila mmoja akijaribu kutoa maoni yake, lakini wauni wengi na washikaji wengi pamoja na wadada wengi sana wameelewa kodi ya kitaa kwamba Zuchu hapa ni kama vile ameongea kwa kodi, kumaanisha kwamba sasa hivi likitokea la kutokea alafu mtu akamwaga mboga, yeye anamwaga ugali, ili ionekane kwamba wamekosa wote. So kitu kikubwa ambacho nimeona mashabiki kama wanakidiscuss sana ni kwamba unajua sometimes unaweza ukaropoka au ukaongea kwa hasira, lakini moyo wako ndani hautaki ufanye hicho kitu. So vipi kama ikatokea wamegombana alafu Zuchu akawa hajachukua action yoyote? Ilikuwa ni maswali tu ambayo watu walikuwa wanajiuliza, wakasema kwamba je, inaweza ikatokea kweli Zuchu akaweza kuachana na Diamond Platinumz? Na kwanza how comes itokee siku moja unasikia announcement kwamba Zuchu na Diamond Platinumz wameachana? Kwa sababu kumbuka wale ni mke na mume wa ndoa kabisa. Hatuombei waachane, lakini ni mke na mume wa ndoa kabisa. So linapokuja swala la kuachana, hakuna kule kuachana kienyeji yenyeji, kwa sababu tayari wana ile pingu ya maisha. It means kuna procedures lazima zifuatwe ili mwisho wa siku waweze kuachana kihalali na kisheria according to the way walivyofunga ndoa, kwa maana sheria za dini ya Kiislamu zina misingi yake, watu mnavyoachana mnaachanaje, vitu kama hivyo. Sijui sana kuhusiana na misingi ya hizo ndoa, lakini I hope kuna procedure za kufuata, hauwezi ukaachana tu kienyeji hivi hivi. So watu wanajiuliza mengi zaidi kwamba huenda Zuchu asije aka, I mean Zuchu atunze maneno yake kwamba asije akawa anaongea kitu ambacho leo akaona ni impactful kwa upande wake, alafu kesho kikawa na negative impact kwa upande wake, akaja kujilaumu kwamba why did I say so? So vitu kama hivyo, mashabiki wengi wanasema hivyo, lakini wewe mdau wa maana kabisa unaweza kuwa na comment yako na unaweza ukawa una kitu ambacho nakifikiria kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameweza kusema. Unadhani hii kodi Zuchu alikuwa anamaanisha nini hasa kusema yale ambayo nimeweza kukwambia hapa? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentishe sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.